Unasemaje?
Wazazi wako washakusahau. Yaani ulishakufa muda sana.
Mimi nimekufa? Nimekujaje hapa? Alafu yule mtu niliyokutana naye kaniambia nimekufa katika dunia. Sasa mbona bado naishi? Na kama hapa pangekuwa mbinguni, si ningewaona malaika? Eh? Au naota? Na kama ni ndoto, mbona nimeshtuka? Na sehemu niliyokuwepo ni tofauti na nyumbani kwetu. Mbona nahisi kuchanganyikiwa?
Kijana, unahitajika na Mzee Su, mtawala wa ngome ya Kiza.
We ni nani? Na huyo mzee Su ndo nani?
Sio kazi yako kujua. Unahitajika na Mzee Su, mtawala wa ngome ya Kiza.
Kaka, nitaendaje sehemu nisiyoijua? Eh? Hebu nyoosha maelezo vizuri.
Hii ni amri na sio ombi. Hii ni amri imetoka na lazima utekeleze. Unahitajika na Mzee Su.
Sasa kama nikisema siendi utanifanya nini?
Sije hapa kubishana na wewe. Ni heri ukainuka mwenyewe twende bila mimi, kuliko pasipo mimi kufanya kitu chochote.
Okay, sawa. Twende. Oya, hebu mwache mtoto huyo.
Hapana, sio kazi yako. Kila mtu atabeba msalaba wake.
Wewe fuata yako, sawa eh?
Lakini ni mtoto mdogo yule anafanywa unyama.
Sio ishu yako.
Hivi huu mji upo vipi? Mbona watu wanafanya vitu vya kinyama, alafu watu wanaangalia tu bila msaada wote? Twende tukamsaidie.
Hili sio jambo lako. Naomba twende.
Siki sio maisha kabisa.
Ni vyema tukaondoka.
Karibu sana katika ngome ya giza.
Mmenileta kwa kazi gani hapa?
Umeletwa hapa kwa ajili wewe uwe mkwe wangu, kutaoa binti yangu.
Mzee, mimi sina shida ya kuoa. Nani kakwambia na shida ya kuoa? Eh? Sina shida ya kuoa mimi.
Nimefurahi sana na wewe, mtu kama wewe ndio nakuhitaji.
Unaonekana jasiri, watu wengine wepesi pesi hawezi kuongea na mimi kama hivi. Napenda sana na wewe unafaa kweli kwa mkwe wangu. Sasa nachokwambia, umekuja katika ngome ya giza kwa ajili ya kuoa mwanamke ambaye ni binti yangu mimi.
Mzee, sijui umenielewa vizuri. Sina shida ya kuoa. Kama ningetaka kuoa ningeoa tangu huko nilipokuwa. Umeona? Kwa mimi sina shida ya kuoa. Ninachotaka kujua mmenileta hapa kwa kazi gani?
Unasemaje wewe? Hivi unanitambua mimi?
Sitaki kujua wewe ni nani. Mimi sitofanya hicho unachokitaka wewe. Huwezi ukanilazimisha mimi nioe mtu ambaye simtaki na simjui. Sijaja kwa ajili ya kuoa. Ninachotaka mnirudishe nyumbani. Nirudisheni nyumbani.
Wewe
Sikia mzee, mimi nakwambia haki ya Mungu, mimi siwezi nikaoa, siwezi kufanya hilo swala.
nasemaje? Wewe mpeleke, wewe utaoa mwanangu.
Sioi.
Umetaka utaoa, utaki utaoa.
Tulia.
Wewe kijana, elewa katika ngome hii unayoiona hii, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kubisha maamuzi yangu wala amri zangu. Wewe kijana, nilichokuitia hapa ni kwamba nataka uwe mkwe wangu, uwe mtoto binti yangu. Sawa? Sawa.
Sikiliza mzee, mimi nitafanya ninachokiweza, ila sifanyi unachopenda wewe. Sijui umenielewa?
Alafu kijana, angalia mdomo wako. Funga kinywa chako kabisa unapoongea na mimi. Unajua mimi nani? Chunga sana unapoongea na mimi. Unavyoniona mimi hapa mji mzima huu, kambi nzima hii. Mimi wote hapa naona mambo tu kwangu. Sawa? Kwa hiyo kuwa makini sana unapoongea na mimi.
Mzee, nipo tayari kwa lolote lile, kwa sababu kwanza mmenileta sehemu ambayo sijui nipo wapi. Kwa hiyo nipo tayari hata kufa yani, lakini sipo tayari kufanya kile unachotaka wewe.
Sasa nasema umetaka utamuoa binti yangu, hutaki utamuoa binti yangu. Wake zangu, mleteni binti. Huyu ndiye binti ambaye nataka wewe umuoe. Ambaye ndiye binti yangu. Sawa?
Hivi mzee, una akili vizuri? Yaani mimi uniozeshe utaila?
Huyu sio Tyler huyu. Huyu sio Tyler.
Unamwita mwanangu chizi? Unamwita mwanangu chizi? Wewe unajua thamani ya binti yangu wewe? Wewe ni mbele yangu unatamka kwamba huyu chizi. Angalia kijana, mdomo wako utakuponza. Sasa nitakwambia umetaka kuishi katika dunia, huyu ndio wewe mke wako. Umetaka utamoa, hutaki utamoa. Kama unataka kuishi duniani, basi chukua binti. Lakini kama hutaki kuishi, kataa kumuoa binti huyu.
Mzee, mimi siogopi chochote. Nipo tayari kwa lolote. Kwanza mmenileta sehemu ambayo sijui nipo wapi. Umeona? Bora nife yani kuliko kuoa huyo binti yako. Mimi siwezi nikaishi na huyu taila. Siwezi nikaoa mtu taila kama huyu. Utaila upate wapi afu mimi niishi naye? Siwezi nikamuoa huyu chizi hata siku moja. Fanyeni vyovyote vile mtakavyofanya, lakini siwezi kumuoa huyu chizi.
Huyu chizi mwanangu. Wewe unadiriki kweli kumuita mwanangu chizi mbele yangu? Huyu ndio binti ambaye nahitaji wewe umuoe. Na kwa kuwa unaleta jeuri, sasa nakwambia kwa mara ya mwisho, kama unataka kuishi duniani, tulia.
Nakwambiaje? Sikiliza mzee, mimi
Kama unataka kuishi duniani hapa, uhai wako uendelee kuishi duniani, utamuoa huyu. Kama vipi?
Sasa amri ni moja inayotoa hapa. Yule kijana atafutwe popote alipo, awe hai au amekufa.